Kutoka Tanzania Bara, lakini leo mmefanikiwa kuondoka na alama moja. Tueleze namna ambavyo mmeweza kuwadhibiti Azam wasibuke na ushindi, lakini nyinyi mmefanikiwa pia kupata alama moja ugenini.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuondoka na pointi moja ugenini, maana hii ilikuwa ni mechi ngumu, kila mtu kaona. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kipi kimekuwa na ugumu kwa msimu huu? Mechi ya pili bado haujapata magoli, tukizingatia wewe ni mfungaji bora kwa msimu ambao umepita.
Mimi naweza kusema ligi ni ngumu, afu ukiangalia si mechi zetu zote kila mtu anajua anacheza na Geita. Kwa hiyo kila mtu anajua kabisa naenda kumkaba George Mpole. Kwa hiyo nadhani tutazidi kuongeza ubunifu, tutazidi kuongeza mbinu, tutafunga tu na sisi tunarudi nyumbani. Tumetoka ugenini na sisi tunarudi nyumbani.
Beki gani ambaye alikuwa kila ukishika mpira unaona huyu hapa anakufuata kana kwamba wewe usipate nafasi za kufunga na nafasi mlipata?
Ni kila beki unakutana naye, yani yuko tayari ajitolee afanye vizuri, nisifunge. Kwa hiyo mimi nitaongeza ubunifu niweze kuisaidia timu yangu.
Kwa maana kwamba unadai wewe wanakukaba sana wewe sote.
Sio wananikaba mimi, wanatekeleza wajibu wao. Wanatekeleza wajibu.
Tutegemee nini pengine baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa upande wa timu ya taifa?
Mimi nasema tutegemee mazuri, tuendelee kuombeana uzima, tuendelee kuombeana mazuri zaidi.
Mpole, tuambie kuhusiana na zile tetesi za kusema kwamba utaondoka Geita, ni kweli?
Ya, ni kweli, nadhani ndio maana mmeniona nipo, nadhani tunaendelea kuzifanyia kazi. Tuna mashindano ya kimataifa, kwa hiyo nimebaki kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu yangu tuweze kupush tufike sehemu.
Baada ya michuano utaondoka?
Mna nitakuwepo, kwa hiyo itaangalia kama ofa zitaendelea kuwepo, nitaondoka.
Tutajie ni wapi ni wapi?
Hamna, siwezi kuweka wazi, itakapofikia inshallah.
Tayari ile hasimu ambaye ulikuwa ukikinzana naye msimu uliopita tayari ana goli mbili na wengine wakina Lusajo, wakina Tepsi. Vipi kwako?
Mimi naweza kusema mimi yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwa sababu huwaga nacheza kwa ajili ya timu. Sichezi binafsi. Kwa hiyo ninachokifanya nitaendelea kupambana nisaidie timu yangu. Itakapopatikana nafasi watu watasema kumbe George ndo anafungaga hivi. Kwa hiyo tuendelee kuombeana tu zima.
Shukrani sana.
Asante.